Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anatajwa kujiunga na Yanga katika dirisha hili kubwa la usajili. Watu wanajaribu kuhoji, maswali ni mengi. Ni kweli Yanga wana uhitaji wa mchezaji kama Chama? Kwa sababu wana Pacome Zouzoua, wana Stephane Azizi Ki, wana Max Nzengeli. Hao wote ni namba 10. Je, Chama ataweza kupata nafasi? Sasa leo nataka nikupeleke uwanjani uweze kuona jinsi gani ambavyo Coach Gamondi anaweza kuwatumia viungo wote washambuliaji, kwa maana Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, Azizi Ki na Max Nzengeli. Njoo nikuoneshe uwanjani jinsi gani ambavyo wachezaji wote hao wanaweza wakatumika. Mara nyingi sana Coach Gamondi hupendelea mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana ya walinzi wanne, viungo wawili wa chini, lakini pia viungo watatu washambuliaji na namba 9 mmoja. Mara nyingi sana Yanga wakiwa wanajenga mashambulizi, mafullback wawili huwa wanapanda mbele zaidi, and then nyuma anabaki masenta back wawili na goalkeeper Djigui Diarra ambaye naye ni spearman, anapendelea zaidi kusogea mbele zaidi ili kuweza kuongeza option wakati timu inajenga mashambulizi. Kwa hiyo masenta back wawili Job na Baka huwa wanatanua, wanatengeneza triangle kwa maana ya pembe tatu, you see. And then mbele yao sasa huwa na viungo wawili wa chini, lakini pia viungo washambuliaji watatu na namba 9 mmoja. Je, Chama, Pacome na Azizi na Max Nzengeli wote wanaweza wakaingia kwenye timu moja? Yes, inawezekana. Kwa maana gani? Fullback wote wawili watasogea mbele zaidi wakati timu inajenga mashambulizi. And then Khalid Aucho atatumika kama kiungo wa chini kwa maana ya kiungo mzuiaji. By nature Pacome Zouzoua ni central midfielder kwa maana ya namba 8. Yes, anaweza kutumika kama namba 10 mwenyewe, lakini pia anaweza kutumika kwenye flanks zote mbili. Lakini by nature na mwanzoni akiwa ASEC Mimosas alikuwa anatumika kama namba 8. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kucheza hili eneo. And then Gamondi anaweza kumtumia Clatous Chota Chama katika eneo la kushoto, Max Nzengeli katika eneo la kulia na Stephane Azizi Ki kwenye zone 14 as a number 10. Kwa hiyo wakati timu inajenga mashambulizi, mara nyingi sana Khalid Aucho atabaki katika eneo hili kama namba 6 pekee, and then Pacome Zouzoua atakuwa na freedom ya kusogea mbele zaidi kushambulia. And then Clatous Chota Chama atakuwa na uhuru wa kuingia ndani kwa maana ya kuungana na Stephane Azizi Ki, lakini pia na Max Nzengeli. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na uhakika wa kuwa na namba 6 moja, lakini pia yuko Pacome ambaye ana uhuru wa kwenda mbele zaidi, lakini pia ana namba 10 watatu. Hawa mawinga wawili Chama na Max Nzengeli wataingia ndani kuungana na Azizi. And then upana utakuwa covered na mafullback wote wawili. Kwa maana ya upande wa kulia atakuwepo Kouassi Attohoula Yao ambaye anaenjoy zaidi kupanda na kushuka, lakini pia upande wa kushoto atakuwepo Chadrack Boka au Nickson Kibabage ambao wote pia wanaenjoy kupandisha mashambulizi zaidi. Kwa hiyo cross zikihitajika kwenye box wana mafullback wawili ambao wanakava upana, lakini pia kwenye zone 14 kuna hawa namba 10 watatu, and then kuna namba 8 Pacome Zouzoua ambaye ana uhuru wa kushuka kwenye build up na kwenda mbele zaidi kushambulia, and then back 4 au back 2, whatever utakavyotaka kuita, italindwa na Khalid Aucho. And then mbele Yanga watakuwa na mshambuliaji mmoja, aidha ni Jonathan Sowah au Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo Yanga wana uwezo wa kuwatumia viungo wote wanne washambuliaji au watano wote kwa pamoja kutokana na mchezo husika. Kama ni mechi ambayo wanakwenda kudominate, ni rahisi kuwatumia viungo wote, lakini kama unakwenda kukutana na opponent kama Al Ahly au Mamelodi Sundowns, basi itabidi mmojawapo atoke, kwa maana ya unaweza ukamtoa Azizi Ki, Chama akatumika kwenye hii position kama namba 10, au ukamtoa Max Nzengeli, Chama na Azizi wakabaki na Pacome, whatever. Lakini kama unakwenda kushambulia zaidi, inawezekana ukawatumia viungo wote washambuliaji kwenye timu moja na timu ikatengeneza nafasi za kutosha na magoli mengi yakapatikana.